Kaita maisha ni kombolela butoa uokoe wenzio. Mipira hiyo waga sisi hatupigi. Sisi tunapiga mipira inaanza kwa golikipa, kwa Djigui Diarra, inakuja kwa beki, inakuja kati, anapasua, anapatiwa mguu shetani mguu jini Aziz Ki. Hii mkamba watu wanashangilia. Wewe huwezi kunitengea magoli, wanakwambia mpira ilokufa. Why? Mimi mpira hiyo mimi simo kaka. Kwa hiyo tunataka tuwaulize kwa nini yule refa alikataa mkoani Tanga. Na tunataka tuwaulize huyo Kibu Denis ambao anamsifia mpaka sasa hivi alizipataje goli zile goli mbili pale mkoa. Ni wapi pale? Benjamin Mkapa. Yaani hawa kesho ni kwenda kuwanyoa, na kesho kuna mawili au matatu. Kesho Robert sidhani kama tutakula naye sikukuu moja. Cha pili, wale wazee ambao wameitwa kwenye kamati ile ya Ukinyemba wame wiki zima wanatubwagia mvua hii. Kwa hiyo tunataka tukahakikisha tunawadunda pale Benjamin Mkapa, tunahakikisha mzee mmoja baada ya mwingine anaanza kusambaratika. Kwa sababu unajua haya matoto nayafananisha sasa na debe tupu. Unajua debe tupu na debe ambayo lina kitu kijagonga. Debe lenye kelele ambao ni debe tupu. Hivi mtu kwenye mechi za kimataifa huiti wazee, huiti kamati. Yaani wewe sasa unakwenda kukutana na Yanga, eh? Unakwenda kuita mazee yalikuwa huko wanaanza kuyaita. Yaani unakwenda kukutana na huyu ambao ni Helm. Wewe unaona yani kwamba watoto hawa kumbe wanaangalia kwenye ligi kuu. Na wakati kwenye mechi za kimataifa kwenyewe kuna washinda. Kama tungekuwa hizo kamati, tungekuwa tunapeleka kwenye mechi za kimataifa. Mbona kule kwenye mechi za kimataifa tunaona kwenye wakianza klabu bingwa awali, wanaisha robo finali. Michuano iliyochukua juzi juzi kama uyoga haya, wakaibeba kombe lile tu, wakakataa robo finali ikaishia hapo hapo. Sasa wao watu hawa tuwaiteje jamani? Hawa tuwafananishe na debe tu. Kelele kibao, lakini wapo hapa hapa. Au unaweza nikafananisha na mashine ya kusaga. Sio kukutana na mashine ya kusaga. Hata ukaijazia mafuta lita 40 na unguruma hivyo hapo. Kwa hawa siku ya kesho watu kwa kufundisha soka kwamba soka lina pilipili na pointi tatu. Kama hakika kesho hatui mtu nyumbani.
Ya mwisho shabiki wa Yanga
Nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, siku ya kesho mnamo tarehe 5 mechi hii tunakwenda kukutana baina ya wafanyabiashara wa Juice Mo Energy dhidi ya sisi wanunuzi. Kwa wanakwambia kwamba nakwenda kufunga tena. Hebu wavute picha mwaka gani Simbilisha sawa kunifunga mimi mara tatu mfululizo. Na nakuhakikishia ndugu yangu, siku ya kesho wakinifunga pale Benjamin Mkapa, yani wameondoka na pointi 3 pale. Kila mwana Simbilisi naomba ndai 20,000 20,000 pale. Siku ya kesho hawatoki. Ndio maana nimekuambia mpira wetu sisi kwanza tuongee na watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi level zao ni Dodoma Jiji, nani yetu, wale waliotutegemea mara tupiga kelele wale. Yaani hao hizo ndio level zao. Hebu niambie kwanza, nitajie mwaka gani nchi yetu ya Tanzania ishawahi kuingiza timu au CAF akachagua timu kwenda kugombea tuzo ya CAF mwaka gani? Ni mwaka huu ambao kaingiza na timu ambayo imeingia ni Yanga, mchezaji ambaye ameingia kutoka Yanga, golikipa aliotoka Yanga. Sasa tunakwenda kutupigia kelele na watoto wa Mudi, wazee wa kanuni, wazee wa hapa hapa. Why? Njooni kesho twende tukawaulize maswali haya yote, na tunaomba siku ya kesho marefari wawe tena ikiwezekana, najua zile VAR zile za CAF hajakuwa. Tunaomba chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, naomba wasiliane na chama cha mpira wa miguu kule CAF kule. Naomba wasiliane siku ya Jumapili watu washe zile VAR. Maana hawa watoto wa Mudi hawa kuna mawili, wakufunge magoli ya offside ama ya ukinyemba. Sasa zikiwepo pale VAR, hakika tutapata burudani. Hata Mama Samia mwenyewe akiona zile VAR zimewashwa, kesho unaweza kukuta anakuja Benjamin Mkapa aje ashuhudie wananchi tunavyopeleka kilio Msimbazi. Na waomba kesho uwanja wa Benjamin Mkapa, naomba anayesimamia ule uwanja, yani manager wa ule uwanja, naomba siku ya kesho alete ulinzi kabambe, kwa sababu wale watoto wale siku ya kesho kuna mawili ya yani wanaweza kangoa vitu ujue. Maana kesho tunakwenda kuwapelekea pira lile linaitwa baba mkanye mwanao tuongei na watoto. Sasa wakikungutwa kama mbili hivi kipindi cha kwanza. Maana mimi mpaka sasa hivi nikiangalia kwa macho yangu haya hapa mawili na haya manne naona tatu, mpaka sasa hivi zinasoma tatu ujue. Sasa kama tatu nikilala tena nikiamka kesho unaweza kukuta tano. Sasa wakidundwa kipindi cha kwanza tatu, kuna mawili, aidha wasilete timu kipindi cha pili au wang'oe vile viti. Sasa ule uwanja umetoka kukarabatiwa juzi juzi, afu leo hii tena watu waje waingie kwenye gharama ya. Na waomba kesho ulinzi uwe kabambe tena, ikiwezekana walete mpaka lile nini lile katapila la magereza lile. Yaani mtu aking'oa kiti moja kwa moja jela. Watoto hawa ni waharibifu, tunataka tukawafundishe soka linapigwaje pigwaje. Mimi ndio mbabe katika Tanzania hii.
Sasa hivi mimi napaa kwenye anga za kimataifa. Sasa hivi unavyoizungumzia Yanga, yani hatuzungumzii Tanzania unajua. Sasa hivi Yanga inajadiliwa na kina Putin kule, unaona bana. Rais wa CAF, rais wa FIFA anajadili Yanga kule. Rais wa CAF, rais wa FIFA anamjadili nani? Djigui Diarra. Na mpaka sasa hivi kocha bora mpaka sasa hivi Gamondi unaweza kumuita Arsene Wenger, mfungaji bora mpaka sasa hivi tuzo kashabeba. Mguu shetani mguu wa jini ambao amemfanya Manula mpaka leo anaiona ligi ya Tanzania chungu. Alijaribu kudive kufuata mpira ile wanasema ile ya kutenga ile ya Aziz Ki, mguu wa jini mguu wa shetani, mpaka leo Manula yuko Morogoro bandama na mapupu hiyo. Sasa siku ya kesho nina uhakika kabisa kesho walete magolikipa wanne, kwa sababu mnyonye kashuhudia juzi afisa kuchomekea Max Nzengeli, unaweza kumuita Mbappe, kamvunja mtu maini. Sasa nina uhakika yule sasa kama atakuja peke yake atadundwa pale kipindi cha kwanza pili. Unaweza kukuta wamekosa golikipa, mwisho wa siku mpira unafia hapo hapo, inachukua pointi 3 za bure bure pale. Kesho ni kwenda kuwawamba, sio kuwapiga shoti kukutana na makofi ya kuwawamba. Wale kesho ni siku ya kwenda kuwawamba, kwa sababu sasa wameshapiga kelele. Tunawauliza sasa siku ya kesho, mmemaliza au bado mnapiga kelele? Hama hakika kesho na kwenda kumnyoa mnyoa, na chagua mwenyewe mnyoo, ni mnyoe na wembe au ni mnyoe na panga, ni mnyoe na kisu au niendelee nimekwambia kesho watoto wa Mudi hawachomoki. Mpaka sasa hivi nimesema, na nawashauri siku ya kesho ikiwezekana ule uwanja watu waachie, wasije kabisa, maana maumivu wanaokuja kutoka nao kesho Benjamin Mkapa hakika ni makubwa, na wazazi wanaoshabikia ile timu mpaka kesho. Ukimwona mtoto wako ule mpira umeisha saa 1 mpaka saa 3, saa 4, saa 5 hajaonekana, mtafute sehemu, watafute sehemu hizi, watafute magereza au kituo cha polisi ama watafute hospitalini. Kesho hatumwachi mtu salama. Hivi mimi mpaka sasa hivi naongoza ligi kwa magoli, kipointi tunalingana. Najua akinifunga kesho ananishusha pale juu. Mimi nitakubali nishuke. Tunakwenda kucheza ule mchezo kesho kama fainali. Nimekwambia kesho nakwenda kumuamba yule. Nakwambia kesho ni siku ya kwenda kumfukuza kocha. Kesho ni kwenda kufukuza ile kamati ya wazee wanaotubagia mvua mpaka sasa bila, na uhakika siku ya kesho hakutakuwa na mvua. Na nawaomba mashabiki wa Yanga, mchezo huu tuuchukulie kesho kama sisi ndio wenyeji, tununue tiketi kwa wingi, twende tukauwanje, tukaujaze ule uwanja wa Benjamin Mkapa, ili watakapokuja hao wanaojiona wenyeji tuwakadirie sehemu ya kukaa. Ule uwanja tuhakikishe mpaka midai kesho saa 5, saa 5, saa 6 uwe umefura. Yaani wazungu wanakuambia full house. Unaona, watakapokuja wale watoto wa Mudi tuwakadirie sehemu ya kukaa. Kesho njooni kwa wingi mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, njooni tulidunde dunde ili tuchukue pointi 3 muhimu na tuwafukuzishe watu pale. Sisi hatuchezi na watoto. Kesho ni siku ya kumpelekea mtu kwamba nenda kacheza unapochezaga. Mimi nitaendelea kucheza pale pale juu, huyu atakuwa anacheza nafasi ya pili ile ile. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa aka ya Gamondi. Yaani unaleta tups ya wazee, unakwenda kushindana na kocha moja, unakwenda kushindana na uongozi mmoja ambao ni Engineer Hersi. Why? Sasa kesho tunaenda kuwafukuzisha wale wote aliowaita. Kesho waandishi wa habari njooni muone tunavyopiga pira la Manchester, pira la Arsenal na pira ambalo linaonyesha kabisa walioichagua Yanga kwenda kugombea tuzo za Afrika hawakufanya umbambamba. Kesho mpaka kutoka saa 11 mpaka saa 1 hakika Yanga anaongoza goli 4 simbilisi bila. Kesho.
Sawa. Tusubiri kesho. Ni mzee wa utoporo huyo, amezungumza mengi sana na tumepiga story nyingi sana kutoka kwake. 20,000 kwa kila shabiki wa Simba endapo tu Simba Sports Club wana Lunyasi wataondoka na alama 3 katika mchezo huo wa kesho. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa time yako, tukutane wakati mwingine.